Mwamba huyu hapa, karibu sana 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 katika dakika chache za uchambuzi kuelekea mechi ambazo zinafanyika weekend hii Ulaya, lakini pia tutaangalia hapa nyumbani Tanzania, ligi yetu kubwa sana ya NBC Premier League, nini kinafuatia, nini kinaendelea. Nipo na Binasra, lakini pia nipo na Martin PWEZA, wote hawa wako vizuri sana katika sehemu ya uchambuzi. Mimi naitwa Jacob Mbuya na ndio nitakaongoza dakika hizi chache kupitia Meridianbet Sports ambayo inapatikana YouTube. E bwana, kuna mengi yamefanyika na tukianzia hapa nyumbani, kubwa ni kuhusiana na timua timua ya makocha. Naona ni trend imeanza kwa Julio, ikaja kwa kocha wa Azam Moalim, lakini ikamalizia kwa kocha wa timu ya taifa ya Tanzania ambaye ni Kim Poulsen. Kimsingi naweza nikasema miongoni mwa makocha ambao wamekaa muda mrefu ni Kim Poulsen.
Na taifa hili.
Hii unaizungumziaje?
Mbuya, kwangu mimi Kim nahisi majukumu aliyoenda kuyafanya ndo majukumu yake bora kabisa katika nchi hii kuyafanya. Akiwa kama mkurugenzi wa soka la vijana alifanya kitu bora. Sasa hivi amempeleka kuwa kocha. Unajua kutoka mkurugenzi na kuwa kocha na vitu tofauti. Mkurugenzi ana engineer, alienda na timu Gabon, akuwa kocha yeye, alikuwa ni mkurugenzi wa vijana. Kim anachoamini yeye kwake ni soka la vijana. Naamini taifa kama taifa tuna target zetu na Kim ana target yake. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Ukiangalia Kim squad anayoita, anataka aingize vijana wake aliowafundisha na wajua. Ndio maana kila kita squad Kibabage awe kwenye fomu, asiwe kwenye fomu, utamkuta ndani. Kwa hiyo ana watu anatamani akina Alinganzi, wakuu akina Kibwana Shomari. Timu kama timu tuna target zetu sisi. Unajua sisi wa Afrika waga tuna short plan, hatuna long term plan hata siku moja. Kwa hiyo timu ya Kim anataka atengeneze timu ambayo itaqualify miaka mitatu mbele, timu strong. Sisi tunataka timu ambayo inaenda kushindana. Kwa hiyo analazimika combine wote wakue kwa pamoja. Kati huo mfumo sio mfumo sahihi sana. Ujerumani tunaosifia wamefanikiwa. Mesut Mustafa Ozil, Sami Khedira, Toni Kroos, Thomas Muller, Manuel Neuer, squad moja imekuwa kwa pamoja, imecheza pamoja, ikaja kufanya wonders.
Na akaja akazalisha matunda.
Sisi tunaamini kama tukitengeneza timu ya wachezaji wanaoperform kwenye ligi itakuja kuleta kitu. Angalia leo timu kama Komoro. Komoro wana squad bora kabisa kutuzidi, tulikuwa tunapiga 8. Seychelles wana timu bora kabisa kutuzidi. Cape Verde wanakuja hapa tunawapasua. Sasa hivi Cape Verde wana timu bora kabisa. Ukiangalia squad ya Cape Verde imetengenezwa. TFF naona walifanya haraka sana. Kim ni sahihi sana kuwa kocha wa vijana au mkurugenzi wa soka la vijana kuliko kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa. Ni ndo taaluma yake, ndo kitu alichobobea. Hata alivyorudi kwa Denmark alienda kufanya kitu kama hiko hiko, alienda kuwa mkurugenzi wa timu ya vijana katika timu ya Metanile. Sasa unapokuja kumrejea tena Tanzania hapa, anahangaika, anapata shida. Unampa timu kubwa, senior team, yeye mawazo yake ni kutengeneza timu.
Amchukue nani?
Sisi mawazo yetu wa Tanzania ni qualify. Hamwezi mkalichi target hata siku moja. Kwa hiyo Kim kuondoka kwangu ni sahihi.
Tumeona TFF imefumua benchi zima lote la ufundi na kuweka benchi jipya la ufundi likiongozwa na Hanu Janza ambaye ni kocha wa Namungo, lakini pia akisaidiwa na Mecky Maxime aliyekuwa beki ama mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania kwa miaka mingi sasa, lakini captain, lakini akaja akafundisha Mtibwa Sugar kwa mafanikio, akaenda akafundisha Kagera Sugar kwa mafanikio, na baadaye akaamua kutoka ligi kuu kuelekea kule katika kituo cha Cambiaso Academy, ndipo huko alipochukuliwa na kuletwa katika majukumu ya timu ya taifa. Binasra, kwako unadhani hawa mtihani wao mkubwa wanaoenda kuufanya weekend hii watatupa majibu?
Kwa upande wangu mimi sidhani kama watatupatia majibu kama timu ya taifa. Kwa takriban miaka kama mingi tuseme kwamba timu ya taifa imekuwa ikizingua, tuseme tutumie neno kama hilo, kwa sababu ya Tanzania hatuna ule mfumo wa kuwekeza katika vijana. Kama tunavyojua hapa Tanzania kuna timu nyingi na watu ambao wanafanya vizuri ni hawa wachezaji ambao mara nyingi sana wanatoka nje. Kwa hiyo unakuta hizi timu kubwa Simba, Yanga na Azam wote wanabebwa kutokana na wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo hata timu ya taifa wachezaji wakija kuitwa kufuzu kwenye michuano kama vile CHAN, AFCON, kwao inakuwa ni vigumu sana kufanya vizuri. Na ili swala la kufukuza makocha kila mara mimi linanipa wasiwasi, kwa sababu kama huna plan ndefu ya kuwa na kocha ambaye ataweza kuwafundisha wachezaji kwa muda mrefu na kuweka plan yake, inakuwa pia Inakuwa haina maana kumfukuza ambaye kocha alikuja mara ya kwanza Tanzania wakamfukuza, amerudi tena. Kwa hiyo inakuwa inachanganya kwa sababu huwezi ukataka mafanikio makubwa wakati hujatengeneza kikosi ambacho cha muda mrefu.
Kwa hiyo mimi moja kwa moja naweza nikazungumzia hapa kwamba kwa kipindi cha hivi karibuni mchezo ambao unaweza ukaenda kuwapima ndugu yangu Juma Kaseja, kocha magolikipa, Mecky Maxime kocha msaidizi, Hanu Janza kocha mkuu wa timu ya taifa, ni huu mchezo dhidi ya Uganda. Tunatoboa
Kwangu mimi kwanza hata kufungwa hapa sikutegemea. Yaani haiwezekani wachezaji senior mnaenda kuwafungwa na watoto under 17, under 20. Ni swala gumu sana kutaka kuamini kwa sababu timu yetu sisi ina wachezaji wa umri huo wengi sana na Kelvin Nashon Naftali, ila wakuwa sehemu ya kikosi kwa 100%.
na Dick Jobu.
Kuna Mkude katikati, kuna midfield, Sure Boy, una Faisal Salum, mbele una Kibu Dennis, una mtu kama una watu waliokamilika, Aishi Manula golini. Huwezi ukafungwa na under 20 ya Uganda. Ni swala la aibu na ni swala la fedhea. Ndio maana nasema target ya mwalimu ilikuwa ni kitu kingine, anawaambia wachezaji wakacheze, ila timu inaweza kuqualify. Kama Taifa Stars wanaamua kucheza mpira kwa Uganda na squad yao ndio ile ile haijabadilika, tunaweza tukapata matokeo nyumbani kwao, kwa sababu sisi tuna wachezaji very professional, wamemachua. Sure Boy anacheza na Aucho national team, nani Yanga, ila Aucho national team ya Uganda ile yenyewe, achana hii achani. Aucho na Boboshi ndio wanacheza kwenye pair ya Uganda kwenye national team. Wote wawili hawapo. Boboshi ameenda kufanya majaribio, Aucho yupo Yanga. Kwa hiyo wanacheza vijana wa under 20. Kufungwa na under 20 wa Uganda ni swala la aibu kwa wachezaji waliokuwa. Kwa hiyo kitu cha kwanza kufanya wakina Meki ni kuinua hamasa ya wachezaji. Hamasa tu, tukicheza kwa hamasa tunawafunga watoto wale, kwa sababu mimi siwezi kuwaita kama watu wazima, watoto wale. Ila tukienda na mambo yetu tutapasuka tena, tutarudi kwa aibu, kwa sababu watoto wana spirit, wanakimbia, wanatuzidi mikimbio, wanatuzidi kila kitu. Ila sisi tumemachua, tunaweza kuamua kitu.
Wanasema watoto, lakini watoto wao ndio wamekuja kuleta msiba katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni Manchester United versus Arsenal. Timu hizi kwa muda mrefu sana zimekuwa zikitambiana kwa mashabiki kwa msimu huu, lakini hawajakutana hata katika kipindi cha pre-season. Lakini katika mchezo pekee ambao Arsenal anaweza kunyamaza au Manchester anaweza kunyamaza ni mchezo wa weekend hii ambao unakutanisha Arsenal versus Manchester United. Kwanza mimi moja kwa moja ukiniuliza naweka wapi mzigo wangu, mzigo wangu mimi natia kwenye Manchester United ashinde. Simpi double chance, nampa Manchester ashinde bila kupepesa macho. Wewe kwanza utajua mwenyewe, lakini mimi nampa Manchester ashinde. Kwa sababu gani? Kwanza ni ile hali ya kupoteza michezo miwili ya kwanza wakati wanaanza ligi imewastua na imeamsha morali. Lakini mchezo pekee ambao umerudisha spirit katika timu ni mchezo versus Liverpool. Lakini pia baada ya kukutana na Liverpool wakaja kukutana na Southampton, wakashinda mchezo ambao ulikuwa ni mgumu sana kwa Manchester United. Sasa hivi tunavyoongea, Arsenal anaongoza ligi, anaongoza katika msimamo wa ligi kuu akiwa top kabisa. Michezo yake yote minne amechukua alama zote 12. Ame relax, ameweza kuondoka na hizo pointi 12 na ame relax. Tunajua kabisa mchezo huu ataingia kwa aina gani, kwa sababu anaijua Manchester United. Tukianza kwa Nasra hapa, kwako unadhani huu mchezo utakuwa ni wa namna gani? Pili, unataka niambie pale katika www.meridianbet.co.tz unaweka hela wapi?
Kwa upande wangu mimi nampa sana Arsenal waweze kushinda mechi hii dhidi ya Manchester United kutokana na fomu ambayo ameweza kuwa nayo toka msimu huu ulivyoanza, hajapoteza mechi yoyote ile. Lakini pia kwa usajili ambao ameufanya Arsenal ni usajili ambao umemletea manufaa sana, usajili wa Gabriel Jesus, kurejea kwa Thomas Partey kutokana na majeraha ambayo ameweza kuyapata kwa muda mrefu. Lakini pia na ile ari, unajua kuna timu inaweza ikaingia uwanjani, yani wanacheza wako kwenye pressing, wako very slow jinsi yani wanavyo defend, lakini ukiangalia Arsenal kwa jinsi ambavyo inacheza, yes, unakubali unasema this is Arsenal, wamerudi wanacheza vizuri kabisa. Na kitu ambacho cha kuwapongeza Arsenal, hawakukata tamaa kwa sababu Arsenal kuna kipindi ilipoteza mechi karibu tatu mfululizo, inakuja inashinda, inapoteza, wakawa wavumilivu, wakamwamini Arteta, kitu ambacho kimefanya mpaka sasa Arsenal wanaenda kushiriki michuano ya Europa ukilinganisha na Misimu miwili nyuma Arsenal alishika nafasi ya 8 mfululizo ligi kuisha. Kwa hiyo kwa Arsenal mimi nampa chapo sana aweze kushinda mechi hii, ukitofautisha na Manchester United ambapo alianza vibaya akaja akarejea vizuri kwenye mechi ya Liverpool akacheza, ndio akaonesha kwamba amerejea, lakini kwenye mechi dhidi ya alocheza dhidi ya Southampton kashinda, lakini ushindi ule mimi ulinipa wasiwasi hata ukiangalia mechi yake ukilinganisha na Arsenal jinsi ambavyo anacheza anashawishi. Kwa hiyo kwa mimi hapa nampa Arsenal mazima.
E bana, 100 nyota 149 nyota 10 reli, hapo una uwezo wa kwenda kubashiri moja kwa moja ni jinsi gani una uwezo wa kuweka timu yako ikapata ushindi. Martin PWEZA, mchezo huu ni mzito sana kwangu mimi, nitakwambia baadaye kwa nini ni mzito, lakini kwanza nipate tathmini yako juu ya mchezo huu wa Manchester United versus Arsenal weekend hii.
Naam. Bato ya makocha wawili wenye mbinu, Arteta na Erik ten Hag, walimu wazuri sana kwenye kufundisha na kuusoma mchezo. Kitu kikubwa kwenye mechi hii ni bato ya Amerika Kusini pia. Usiache kuiongelea kwa sababu Casemiro anarejea kwenye midfield, tegemea kumuona kwenye midfield ya Manchester United kwenye mechi.
Hatari sana.
Kwenye ukuta wa Manchester United kuna The Butcher Amerika Kusini. Ukienda kule Arsenal, uwalinzi wa kati yote, Gabriel anaweza akaanza, tegemea kumuona mtu kutoka Amerika Kusini. Kwa hiyo ni bato iliyoshiba sana, walimu mafundi. Gabriel Jesus anashambulia Arsenal Amerika Kusini. Kwa hiyo tegemea mpira mzuri. Wa Amerika Kusini unawajua, wana talent. Na kwangu mimi ningekuwa Ten Hag kwenye ile mechi nisingeshawishika kumpanga Eriksen kwenye midfield, kwenye base ya midfield kama kiungo namba 8, kucheza na double 8 wawili au double 10, Bruno na Eriksen na Casemiro peke yake. Anajaribu kucheza Bruno, Eriksen na Scott. Scott kwangu mimi sio midfield wa kumtegemea. Na wataniaga watu nawaambia ukiona Scott kapiga pasi 48 basi jua 46 akawapigia mabeki wake. Apigi pasi kwenda mbele, anapiga square nyingi, unampata Casemiro mchezaji mwenye vision, anaenda kubata na Thomas Partey kwenye kurejea kwenye midfield. Wana bato yao Real Madrid, Atletico Madrid wanajuana. Kwa hiyo tegemea mechi ni kugongana sana katikati mwa uwanja, spidi kubwa. Nashawishika kumfuata United kwa sababu moja ya mentality. United ana mentality ya timu ndogo. Angalia anavyocheza dhidi ya timu kubwa. Kwa nini nakwambia hivyo? Anajichukulia ni mdogo. Anapokutana na Liverpool anajichukulia ni mdogo, kwa hiyo anameza mashambulizi, anashambulia kwa kushtukiza. Anapocheza na timu ndogo sasa kama Southampton mfano, anajichukulia ni mkubwa wakati wachezaji wake bado level zao ni sawa na level ya wachezaji wa Southampton. Kwa hiyo anapojichukulia ni mkubwa, wale wa Southampton wanambiti kirahisi. Ila akienda kukutana na timu kama Arsenal kwenye form wanafanana karibu ya wachezaji wote, ni wachezaji wa timu ndogo. Nasema hivi kwa maana gani? Wachezaji ile timu kubwa, hata River na wachezaji wa kina Sadio Mane ilikuwa ni karibu ya timu ndogo, walijitafuta ndo akawa timu kubwa. Kwa hiyo Arsenal na Manchester United wana wachezaji wanaofanana kariba, ila Arsenal ipo kwenye form. Kwa hiyo na hakika United Erik ten Hag ataenda kumeza mashambulizi ili amshambulie nani kwa kumshtukiza Arteta. Mbinu katikati ya uwanja kuamua. Kama United anataka kuiamua hiyo game kwa urahisi zaidi, kuna mchezaji wengi hawampendi, wanamchukulia kama mchezo wa kawaida, ila kwangu mimi naamini naweza kuipush timu kama atakuwa na ulinzi uliosimama. Fred Federico kwangu mimi jamaa na passes na vision ni mbovu tu akiwa anaenda kufanya tackling na hasira, ila kwa upande wa Arsenal mechi ipo mikononi kwa Alexander Zinchenko.
Mimi nimeacha kuangalia mechi za Manchester United kwa muda mrefu kidogo, lakini weekend hii sasa hakuna namna, itabidi nimrudie Manchester United.
Mahaba.
Haya haya DIX. Anyway, basi namna hiyo www.meridianbet.co.tz, humo unaweza ukaingia ukadeposit mzigo wako na ukabashiri vizuri kabisa jinsi gani timu ambazo zinaweza zikashinda. Lakini kama hauna simu janja, pia una uwezo wa kubashiri nyota 149 nyota 10 reli. Hapo pia una uwezo wa kuingia na ukabashiri timu zako ambazo zinaweza zikakupa chochote kitu cha kuanzia siku ya Jumatatu, na maisha yakawa ni haya haya. Mimi naitwa Jacob Mbuya, nilikuwa na Martin PWEZA na Binasra hapa kwa leo. Meridian Bet Sports tunaishia hapa.